Utapeli wa mitandaoni, wale wanaotuma na hela ituma kwenye namba hii sijui nini, wale. Sasa wako matapeli ni maspecialist wa kutapeli wastaafu na wanachama wetu. Wazee wetu wanatapeliwa kila siku mafao yao. Yaani jamaa si wana network za ajabu, wanajitambulisha mimi niko TAMISEMI, sijui nini na nini, wana collect taarifa za watu, wanaanza kuwapigia simu. Mzee hujalipa mafao eh. Sasa kuna mapunjo yako milioni 24 tunashughulikia hapa, tuma 300,000 sijui stamp duty, wanawaambia misamiati ya kihuni. Ili cheki yako itumwe kesho. Ana mzee anapiga hesabu. Kumbe anadai milioni 24. Nikilipa 400,000 napata kesho cheki. Mzee anaenda kukopa hata dukani 400,000. Yaani sijui sasa unajua kishasikia mpaka akili wewe inafanyaje? Hajiulizi ni serikali gani unatuma hela kwenye simu? Yaani unatuma hela kwenye serikali, unatuma kwenye M-Pesa. Kwa naomba tuwatahadharishe wanachama wetu kuhusu utapeli wa mitandaoni. Sisi kama mfuko wanajua taratibu za mafao zinazofanyika, mtu anajaza fomu zinaletwa ofisini na tunalipa kwenye akaunti moja kwa moja. Na hata kama kuna malipo yote ya serikali, jamani, siku hizi lazima upewe control number. Hakuna cha kutuma kwenye simu, hakuna malipo ya serikali leo uambiwe ulipe cash hivi, usije ukakubali kokote kule. Mtu akikwambia mpe cash hiyo ni tapeli, usije ukakubali. Ukishaenda polisi, rafiki, mnafahamu, unaweza kutumia zaidi ya 800,000 kumtafuta huyo bwana. Na inabidi uweze kufacilitate. Kwa Anania anaambia bwana, huyo bwana namba yake inasomeka Mtwara, maana yake inabidi utoe nauli na allowance za afisa wa polisi kwenda Mtwara. Nienda Mtwara, ambia bwana, nimefika hapa nasomeka Ruvuma. Huyo bwana na move sana. Tuko tunafurahi sana kusema sasa tunalipa watu current, hatuna malimbikizo ya mafao. Aliyeajiriwa mwaka juzi atastaafu mwaka 2065 atakuta mafao yake yapo, kwa sababu tunaenda vizuri.